Yote mafao 7 yako kwenye sheria ya mfuko, na moja ya mafao hayo ni mafao ya uzazi, na mafao hayo yanaelekezwa katika sheria yetu kwenye kifungu cha 30. Lakini vile vile kabla sijaongelea huku mbele sasa kwamba kama mfuko wa PSSSF, labda ningesema tu kwanza ni kwamba mfuko huu umetengenezwa kwa kuunda ile mifuko minne ya zamani: mfuko wa PPF, LAPF, PSPF na GPF. Na mifuko hii kila mmoja alikuwa na taratibu zake kule nyuma. Sasa nafahamu kuna wanachama wakati mfuko huu unaunganishwa walikuwa tayari wana haki au wanastahili kupata mafao ya uzazi, lakini hawakulipwa. Sasa hawa kwanza niwahakikishie kwamba wao watalipwa, na watalipwa kwa utaratibu ule ule wa kwenye ile mifuko waliokuwepo. Kwa hiyo kama ni mwanachama wa PPF atalipwa kwa utaratibu wa PPF, kama ni mwanachama wa LAPF atalipwa kwa utaratibu wa LAPF, kwa hiyo na kadhalika. Kwa hiyo hao wote watalipwa. Sasa upande wa pili ni wale ambao ni wanachama ambao sasa wanastahili mafao hayo baada ya mfuko wa huu mpya kuanza. Ina maana kuanzia ile tarehe 1 Agosti 2018. Kwa hiyo kama mwanachama hapa ameweza kujifungua, sasa hawa ni kwamba watalipwa kwa sheria hii mpya hii inayoongelea kifungu cha 30. Lakini sasa sheria hii inakuwa vile na kanuni zake. Sasa hizi kanuni zake ndio bado hazijawa tayari. Sasa pale zitakapokuwa tayari, then wote tutawalipa. Na hayo tunatarajia kwamba muda si mrefu yatakuwa tayari na wanachama wote watalipwa. Kwa hiyo mimi niwahakikishie tu wanachama wetu wote, wale ambao walipata kabla na hawajalipwa na hao ambao ni wapya, wote watalipwa. Lakini lingine ambalo ni la umuhimu sasa, watalipwaje? Ni kwamba kwa sasa hivi tunapokea yale madai, na labda nichukue tu nafasi hii tena kuwasihi wenzangu ofisi za mikoa za mfuko wetu waendelee kupokea madai hayo, ili pale mfuko utakapokuwa tayari tuweze kuwalipa wanachama husika.